Ili swala la chaguzi 2025 ziwe nzuri. Sasa suala la katiba nalo kalisema, lakini hakutoa utaratibu, amesema tu. Sasa chama chetu baada ya kukutana kwenye kamati kuu, maazimio yetu yamemtaka rais afanye hivyo, atoe ratiba ya mambo haya na atuambie hiyo kamati ya wataalamu itakayoshughulikia huo mchakato wa katiba. Sasa hili la katiba, sasa hivi hapa mmeimba tunataka nchi yetu, sasa tumechoka. Suala la katiba ya muungano, tulipokwenda na maoni yetu kwenye kikosi kazi, tuelieleza kwa undani, tulitaka vipi utaratibu wa kufanya katiba mpya uanze. Kwanza kuna suala la Tanzania nzima kukutana katika mkutano wa majadiliano. Hii katiba, katiba gani? Maana sio tunataka kubadilisha katiba tu. Sisi Wazanzibari tuna dukuduku letu kwamba katiba ya sasa na katiba zote hazifanyi haki wala hazifuati makubaliano ya muungano ya 64. Kama mnakumbuka nilipowahutubia wazee baada ya kusoma makaratasi sana, nikasema kwamba bwana, hakuna muungano, tumeunganishwa. Na narudia kusema kauli hiyo na nifanywe nitakachofanywa. Hakuna muungano, tumeunganishwa. Kwa hivyo cha kwanza cha kujadili ni hati ya muungano. Hivyo tumeungana, tumeunganishwa Wazanzibari. Tujadili hilo kati yetu na Watanzania, Watanganyika. Maana inaonekana kama kuna sahauliwa hoja ya msingi. Hoja zinatajwa kero 20, kero 40, kero 26. Hizo si kero. Kero ni muungano wenyewe. Nimeuliza siku ile na mimi nataka mtu mmoja wa CCM anambie hivyo jambo gani kwa miaka 60 sasa, kama kweli tumeungana, tulokwenda kudai katika serikali ya muungano tukaambiwa haya, hilo tunakubalieni. Moja tu mmeakusanya nafika.